Gari salama.
Safari yako ilianzia wapi?
Gari lilivyofika pale darajani ndo likawa limenani, likawa linayumba sasa.
Unaweza kuongeza sauti kidogo?
Gari lilivyofika pale darajani likawa linayumba, likawa nani lile. Kwa kutembea kwake likawa linatembea linayumba. Baadaye likawa linaamka kwa juu sasa. Baadaye wakati wakaanza kuguna, leo hapa si tumeisha. Dereva alivyokaribia kutoka pale kulivuka daraja tena gari likarudi reverse, ndo kunyanyuka juu sasa na kuingia kwenye maji mle ndani.
Wewe ulikuwa na nani? Ulikuwa na familia yako? Ulikuwa peke yako au ilikuwaje na wenzako?
Nilikuwa na watoto wawili, lakini nimebahatika kutoa mmoja, mwingine haonekani.
Hao watoto wawili walikuwa na umri gani?
Mmoja ana miaka 3 na miezi 7, mwingine ana mwaka 1 na miezi 4.
Yupi ambaye hajaonekana mpaka sasa hivi?
Mwenye mwaka 1 na miezi 4. Kinachonisumbua ni kifua tu na mgongo na kichwa, lakini sasa hivi namshukuru Mungu.
Naitwa Pili Maguru. Tulikuwa na dereva wakati tunatoka Ng'aya pale, tumeelekea kwenye daraja. Tulipofika kwenye daraja, ile gari ikawa kama inarukaruka. Mimi nilikuwa nimekaa siti ya mbele. Baadaye nikaona gari likapiga nguzo ya mkono wa kushoto. Ilivyorudi kule mkono wa kulia ndo ikaingia kwenye lile shimo sasa. Tukashtukia tunavilingika ndani ya gari.
Wewe ilikuwaje ukajinusuru?
Mi wakati ninaanguka lile gari nilistukia tu ninashikwa mkono na konda ninatolewa nje. Nilipita mbele ya gari kwenye kioo. Ninahisi maumivu ya mkono na titi hili la kushoto la kulia.
Toka umefika hapa, pengine matibabu umepokelewaje na matibabu yanaendaje na unajisikiaje hali yako?
Ni matibabu kwa kweli tumehudumiwa vizuri, ila najisikia bado kifua kinaniuma.
Jina naitwa Eusebius Chanjali, kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Magu. Hospitali yetu ya wilaya leo halmashauri yetu tumepata ajali, na katika hospitali yetu tumepokea majeruhi 25 ambao tumewalaza kwenye wodi zetu kwenye hospitali ya wilaya, lakini pia tumepokea mwili wa mwanaume mmoja tumehifadhi kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Majeruhi tuliowapokea, majeruhi 4 tumeweza kuwatoa, tumewahudumia, hawakuwa na shida, tumewaruhusu wamekwisha toka. Lakini majeruhi 21 wapo wodini wanaendelea na matibabu, lakini wanaendelea vizuri. Kikubwa tumewaweka tu kwa ajili ya uangalizi, lakini kimsingi hawana changamoto kubwa sana za kuweza kuwaweka wodini. Tumebaki nao wodini ili kikubwa kufuatilia sana hali zao. Kati yao waliopo wodini wanaume 8 na wanawake 13. Sisi tumewapokea majeruhi hapa, tunaendelea kuwahudumia, lakini wenzetu wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama wanaendelea kuhangaika eneo la tukio, ikiwemo kwenye kuendelea kuweka mazingira sawa, ikiwemo kutoa gari na kuendelea. Kwa hiyo kwenye hilo nakuwa sina nani zaidi, tuliowapokea tunaendelea nao na matibabu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.